Kila siku macho yanapofumba, dunia nyingine hufunguka, dunia ya alama, sauti zisizo na midomo na matukio yasiyo na mipaka ya muda, yaani ndoto. Je, ndoto ni barua kutoka ulimwengu wa kiroho au ni kazi ya ubongo wetu unaochakata kumbukumbu na hisia? Leo tunaingia ndani ya fumbo hili. Ndoto za usiku ni ujumbe wa kiroho au ni sayansi? Katika historia ya mwanadamu, ndoto zimekuwa zikiheshimiwa kama njia ya mawasiliano ya kiroho. Katika Biblia tunakutana na simulizi ya Yusufu aliyetafsiri ndoto za Farao na kuokoa taifa la Misri dhidi ya njaa. Ndoto zilikuwa onyo, zilikuwa ramani ya kesho. Na katika Uislamu, ndoto njema huchukuliwa kuwa sehemu ya biashara njema. Mtazamo huu unagusa dhana kwamba roho huweza kuonyeshwa ishara wakati mwili umelala. Wanazuoni wa kale kama Ibn Sirin waliandika vitabu vya tafsiri za ndoto, wakieleza kuwa ndoto zinaweza kuwa ujumbe wa kiungu, mawazo ya nafsi au mchanganyiko wa hofu na matamanio. Mathalani, umelala ukaota ndoto ya unaanguka kutoka juu. Kiroho huweza kutafsiriwa kama kupoteza mwelekeo wa maisha au onyo la kujiweka sawa. Pia ndoto unaweza kulala ukaota meno yameng'oka. Katika baadhi ya tamaduni huashiria ni msiba au mabadiliko makubwa katika familia. Kadhalika, unaweza kulala ukaota ndoto ya kuruka angani. Hii huonekana kama ishara ya uhuru wa roho au kupaa kiroho. Kwa mtazamo huo, ndoto siyo tukio la bahati nasibu, ni lugha ya alama, ishara zinazohitaji moyo wa kuzisoma. Lakini sayansi inasemaje? Wanasayansi wanasema ndoto hutokea zaidi katika hatua ya usingizi iitwayo REM, yaani Rapid Eye Movement. Hapa ubongo huwa hai karibu kama mtu aliye macho. Mwanasaikolojia maarufu Sigmund Freud aliandika kitabu kiitwacho The Interpretation of Dream. Freud aliamini ndoto ni mlango wa tamaa zilizoficha matamanio ambayo hatuyaruhusu wakati tuko macho. Kwa upande mwingine, Carl Jung anasema ndoto ni kama ujumbe kutoka nafsi ya ndani. Kwa mujibu wa tafiti za kisasa za neva, ndoto husaidia kuchakata kumbukumbu, kupunguza msongo wa mawazo na kuimarisha ubunifu. Mfano, ndoto ya kuanguka inaweza kuwa ishara ya wasiwasi au kupoteza uthabiti. Mfano mwingine, labda ndoto ya kufukuzwa, mara nyingi huhusishwa na hali ya kukwepa tatizo halisi maishani, au ndoto ya kurudia mitihani uliyoifanya zamani huashiria hofu ya kushindwa au presha ya matarajio. Kwa sayansi, ndoto siyo unabii, ni mchakato wa ubongo unaojipanga upya. Mwandishi mashuhuri Edgar Allan Poe aliwahi kusema, "All that we see seem is but a dream within a dream", yaani kila tunachokiona huonekana kuwa nacho huenda ni ndoto ndani ya ndoto. Naye mwanafalsafa Friedrich Nietzsche aliandika akisema, "In a dream we enter a world that is entirely our own", yaani katika ndoto tunaingia katika dunia ambayo ni yetu pekee. Kauli hizi zinatuuliza swali zito. Je, ndoto ni kivuli cha maisha au maisha ni kivuli cha ndoto? Huenda jibu halipo upande mmoja. Ndoto zinaweza kuwa kioo cha nafsi au sauti zilizofichwa, au kwa waumini huenda ikawa ni ishara ya kiroho. Lakini sayansi inaeleza jinsi gani ndoto hutokea, lakini kiroho tunauliza kwa nini ndoto zinatokea. Kila siku tunapolala tunavuka mpaka usioonekana. Ndoto hutukumbusha kuwa Mwanadamu si mwili tu, ni fikra, ni hisia na ni roho. Lakini swali la msingi ni je, ndoto zako ni ujumbe wa mbinguni au ni sauti ya ndani inayokutaka usikilize zaidi? Usiku ujao utakapoota, jiulize, hii ni hadithi ya ubongo wangu au barua ya nafsi yangu? Hii ni Safank TV. Jina langu naitwa Ali.